Kufuatia ujio wa ugonjwa wa COVID-19 humu nchini mwezi Machi, shule zilifungwa ili kudhibiti msambao wa virusi hivyo. Miongoni wa wale walioathirika ni wanafunzi kwenye tasnia ya ufundi maarufu TVET. Wizara ya Elimu ikisema kuwa shule hizi zitafunguliwa kwa awamu.
We have formed committees which are quickly putting together the technical content that is required so that our learners can be able to access online content. And we have been able to borrow our platform from Kenya Technical Trainers College in Gigiri, where we are using it to host the content so that our trainees can be able to access. At the moment, we are capacity building the trainers so that they can be able to use and they can also be able to develop content for that platform.
Kulingana na mkurugenzi katika Wizara ya Elimu Tom Mulati, kamati iliyoundwa itashirikiana na washikadau ili kuhakikisha kuwa wanafunzi ambao watakuwa wanaendeleza masomo yao mitandaoni wataendeleza bila tashwishwi.
And then going forward, I think we are looking at how we can use KENET, which is an educational platform, so that we can be able to negotiate affordable bundles for our trainees that they can be able to sustain.
Hata hivyo, wizara inasema kuwa ufunguzi utaanza na wale waliokatiziwa mitihani yao, ilhali wengine wataendeleza masomo yao mitandaoni wakingojea ushauri zaidi kutoka kwa wizara husika.
We have the first category of trainees who 20,191 whose exams were interrupted. The Kenya National Examination Council exams were interrupted. Those will be the first batch to onboard. And as we progress with that batch, then we will come in with another batch which was supposed to have started for their final exams in July. Then that will come on board, and that is an enrollment of 138,000. Then as we go along now, we can be able to gradually open. So it will not be all systems go at once.
Mulati anasema kuwa baadhi ya taasisi hizo za kiufundi zimeweza kutimiza masharti yaliyowekwa na serikali ili kudhibiti msambao wa COVID-19.
And therefore we have been checking, and a number of institutions have met the standard, others are yet to meet the standard. And going forward, I think we expect that many, many more institutions will be able to adhere to the COVID-19 protocols which are been stipulated and have been communicated to them.
Haya yanajiri wakati visa vya korona nchini vimeendelea kupungua, huku Wizara ya Elimu ikikabiliwa na mtanziko wa kubaini iwapo shule zitafunguliwa. Martin Opiyo, K24, Saa Moja.